Prenda, ulipata kamisi na shilingi 15 ambayo nilikutumia wakuletee.
Kamisi kubwa kama hiyo ulikuwa umenunulia kamisi natembea nayo kwa barabara yake na nkanka na huko unaniambia vitu gani hizo?
Sasa ufaingi kamisi yenye nimekununua.
Usiwahi nunulia kamisi kubwa kama hiyo. Kwanza ulinunua ya mayai, ya mayai. Si hata ungenunua yako ya papo.
Ah, Prenda.
Wewe ni pastor mgani? Na sitaona. Unaona request yako ya kuniambia nikuje kwa kanisa yako. Sikujibu.
Kwa nini inafaa ukuje kanisani na ukikuja mimi nitakufanya wewe ukuwe Sachini wa ngoma?
Wakina Tyson wa hiyo kanisa wananitakanga Tyson, Milton, Koti. Wananitakanga wote. Na mimi sitaki kuja kwa hiyo kanisa.
Na sasa si kanisa ni yangu. Kanisa ni yangu, nitawafukuza tu. Ah, Prenda, wewe ndiye kipokoyo chunguzi maharare pato saidi yako.
Nimekubali.
Saa zingine hata ukitoka kulala pato saidi yao.
Nimekubali usinishikeko.
Ah.
Wewe ni kama unataka kunitumia tu na hapo uniache.
Sitaki kutumia tu. Ona, kidogo tu, kidogo tu.
Unataka kunitumia hapo uniache.
Mimi siwezi nikakuacha, mimi nakupenda bana. Mimi ni mchungaji wa Mungu.
Uko serious?
Mimi niko serious.
Wewe ni kama unataka kunitumia hapo uniache eh. Mimi sitaki, unajua babangu alinikataza.
Ah. Nimekwambia kwamba mimi nakupenda. Sisi ni kidogo tu, hata haitamaliza hata dakika 50 nitakuwa nimemaliza kweli.
Mimi sitaki.
Ah.
Babangu atanichapa hata mama pia.
Sasa fanya hivi. Tufanye alafu Jumapili watu wakitoa sadaka nitakupatia shilingi 20.
Jumapili baada ya service kwa. Saa hii hapana.
Mimi nimekwambia saa hizi ndio nataka.
Mimi sitaki saa hii hata mimi acha niende kwa kisiaki mamangu atanichapa, mimi sitaki kwa saa hii.
Ah, Prenda.
Nimekwambia Jumapili.
Prenda.
Nimesema Jumapili after service.
Ah, Prenda.
After service Jumapili.
Kucha sasa tumalizie kwa maombi.
Nataka mamangu anichape.